Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mwanahamisi, jiandae Mheshimiwa Pareso, jiandae Mheshimiwa Ntara, Mheshimiwa Mwakamo, Mheshimiwa Tadayo. Hayupo.
Asante Mheshimiwa Spika, na mie kwa kunipa nafasi hii kuweza kuchangia kwa jioni hii ya leo. Mheshimiwa Spika, kama hukumshukuru binadamu mwenzio kwa analolifanya, basi hata Mwenyezi Mungu huwezi kumshukuru. Mheshimiwa Spika, katika vitabu vya Qur'ani mwanamke ametajwa mara tatu. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kwa kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya mambo makubwa sana. Miaka miwili tu, lakini ameitumikia nchi hii kwa nguvu zake zote, kwa sababu ana hofu ya Mungu. Mama Samia ni mcha Mungu. Mheshimiwa Naibu Spika, Mama Samia amefanya miradi mingi katika nchi hii, mabarabara, maskuli, miundo mbinu mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Spika, sisi hapa wabunge, sisi tumetoka kwenye majimbo. Majimbo haya hatukuyaanza sisi, wako wenzetu walipita. Lakini kuna miradi walitengeza wabunge wenzetu waliopita. Sisi miradi ile hatukuiendeleza. Mama Samia mtangulizi mwenziwe alopita amefanya miradi mingi sana, na yote miradi ile haikukamilika. Lakini mama huyu alivyokuwa ni mcha Mungu, ana hofu ya Mungu, miradi hii ameisimamia kikamilifu na bado anapambana nayo, na Mungu ndio atamlipa. Kwa nini akasimamia miradi hii? Ni kodi ya wananchi, ni pesa za wananchi. Mheshimiwa Samia anafanya mambo makubwa sana. Hata mazungumzo yake anapoyazungumza, Naibu Spika, ni maneno laini yanomtoka ndani ya mdomo wake. Ni mama mmoja mwenye sura ya tabasamu muda wote, hata akakasirishwa basi ye bado ametabasamu. Huyu ni mcha Mungu wa kweli. Waheshimiwa wabunge, hususan wanawake, rais wetu ni mwanamke. Tulikuwa tuna nyimbo tunaimba, mwanamke kuwezeshwa. Mwanamke hawezeshwi, mwanamke anafanya mwenyewe. Mama Samia anakwenda kila pembe, kila chochoro. Mama huyu ni mcha Mungu, hata ukimtizama kwenye kipaji chake cha uso ni mcha Mungu. Anapokwenda popote, Mama Samia hatoki mtupu, lazima atakuja na kitu. Mheshimiwa Naibu Spika, Mama Samia miradi aloiacha Mheshimiwa Magufuli ameiendeleza. Sisi wabunge humu tuseme wabunge wangapi miradi tulioikuta wale waliopita wabunge wetu watangulizi tumeiendeleza. Tukifika tunaanza miradi mengine mipya, lakini ile tumeacha. Mcha Mungu huyu ameendelea kufanya kazi kuwatumikia Watanzania. Niwaombe waheshimiwa wabunge wanawake, tusimame na Mama Samia Suluhu Hassan, tumuimbe Mama Samia Suluhu Hassan, tumpigie makofi Mama Samia Suluhu Hassan, tumuombee dua Mama Samia Suluhu Hassan. Vile vijineno vijineno tuachane navyo, tuvipuuze, hususani wanawake. Mama Samia ametubeba, ametupa uhuru, Muda huu mwanamke tulikuwa tunaidai 50%, sasa imetimia. Nawaomba wanawake tumsafishie njia Mama Samia miaka 5. Miaka 2 amefanya mambo haya, 5 ijayo atafanyaje? Na kuombeni Watanzania, maneno yanayozungumzwa mengine yapuuzeni. Mama anapambana, ni mwanamke, amezaliwa na mwanamke, lazima tumuunge mkono. Mheshimiwa Naibu Spika, Mama Samia anapokwenda kuzunguka, anachokileta anakileta kwa maendeleo wa Tanzania sote, hawaletei watu wachache kama wakitumia wao peke yao, ni cha kwetu sote. Lazima tumuunge mkono, tumpe nguvu mama yetu, tumpe nguvu rais wetu, tumpe nguvu shujaa wetu, hususani wanawake. Wanawake, huu ni muda wetu, huu ni wakati wetu. Wanawake lazima twende kifua mbele, lazima twende kifua mbele. Mama ni shujaa, mama ametuwezesha. Anaposafiri kwenda nje, hendi kuzungumza na makapupu, anazungumza na wanaume walioshiba, anazungumza nao na wanamuelewa. Akirudi anarudi na chochote. Na waomba Watanzania, Mama Samia amefanya mambo makubwa. Ni mwanamke lakini anapambana, anaitetea nchi na kumtetea mwanamke. Mheshimiwa Naibu Spika, Mama Samia anamtetea mwanamke. Mheshimiwa Spika, nizungumze suala jingine kuhusu mwanamke. Mwanamke ni nguvu kazi ya taifa letu. Mwanamke ni nguvu kazi wa taifa letu. Leo Mheshimiwa Spika, mwanamke huyu tunaosema nguvu kazi ananyanyasika, anadhalilika. Wanawake wamekuwa wanauliwa kiholela. Ofisi ya Waziri Mkuu alisimamie suala hili. Wanawake wanauliwa sana. Mheshimiwa Spika, karibuni tuliona mwanamke ni mwanamke, mumewe ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Baba ametoka nyumbani anarudi mke wake ameuliwa. Mheshimiwa Spika, juzi mwanamke ni mhasibu amepigwa mpaka amechomwa moto. Kwa kweli mheshimiwa, inasikitika. Mwanamke ni taifa kubwa, mwanamke ni kila kitu. Naomba ofisi ya Waziri Mkuu lilisimamie suala za haki za mwanamke. Mama yetu anatutetea sana wanawake, lakini bado mwanamke hatujamsimamia. Waheshimiwa, asilimia kubwa wabunge humu waliopita walikuwa ndugu zetu albino, wanateseka, wananyanyasika, lakini serikali hii ilisimama na kumtetea ndugu zetu wale albino na liliisha. Kwa nini lisishe suala hili la mwanamke kunyanyaswa? Kwa nini lisishe mwanamke kuuliwa? Sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, wanawake wengi wanaosoma kwenye mitandao, wanawake wanapata matatizo, wanauliwa wengi sana. Je, wale waliokuwa hawatangazwi kwenye mitandao ni wangapi? Naomba sana serikali, chonde chonde, tusimame na mwanamke. Rais wetu ni mwanamke na sisi wanawake ni jeshi kubwa. Tumpambanie Mama Samia miaka 5 tena ijayo. Naunga mkono hoja Mheshimiwa.